Vusha. Matokeo yake amewavusha. Nani kama Rwegasira? Nani kama mbunge wa jimbo la Kawe? Nani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia? Jambo la mama, sisi na mama bega kwa bega. 25 ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sehemu zote chukueni fomu. Yaani fomu zote chukueni. Ukichukua fomu ya urais tutakupima akili. CCM oye! Kwa sababu yuko mama ambaye anatupigania Watanzania. Yuko mama alosimama kwa ajili ya Watanzania. Yuko mama anaupiga mwingi kwa ajili ya Watanzania. Nani kama Mama Samia? Kwa nini tusisimame na Mama Samia? Makongo oye! Ndugu mwenyekiti, wakati wote kuanzia sasa hivi utafika wakati wako wewe kuongea na wajumbe wa mkutano mkuu kata ya Makongo. Lakini mimi naomba nizungumze yale ya kiutendaji ambayo ulituagiza kwenye kamati ya siasa. CCM oye! Makongo oye! Wenye viti wa mashina oye! Mpo? Asanteni sana. Kama tunavyofahamu wajumbe wa mkutano mkuu kata ya Makongo, 2022 ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Tena ni uchaguzi mkuu wa kupanga safu ambayo itatuvusha 24 25 kwenda kupambana na ndugu zetu ambao kila siku wao sera zao kupiga kelele, lakini Ikulu ni ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa kuelekea huko lazima tupange timu ambayo itaenda kushambulia vizuri. Na timu ile 2022 mara baada ya sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, uchaguzi utaanza kwenye mashina yetu. Mashina oye! Ndio maana nilipofika hapa nilikuwa mkali kwa wenye viti wa mashina. Nilikuwa nataka kujua wenye viti wa mashina kila tawi lina mashina mangapi, wangapi wamefika, kwa sababu mkutano huu wao unawahusu sana kwa namna moja au nyingine, ili kujua nini wanatakiwa kufanya kuanzia sasa hivi wenye viti wa mashina hao. CCM oye! Wenye viti wa mashina oye! Wenye viti wa mashina, mwakani jambo la kwanza tunapaswa kuhakiki wanachama kuanzia sasa kwenye mashina yetu. Ukishahakiki wanachama wako kwenye shina na watendaji yule muandike. Sasa bahati mbaya yule mtendaji mwingine ndio mbwa. Mwenezi upo? Naona mwenezi utaandika. Msaidie. Umeona eh? Jambo la kwanza, wenye viti wa mashina tunatakiwa kuhakiki wanachama kwenye mashina yetu. Tukisha kuhakiki wenye wanachama wetu, jambo la pili tunatakiwa kuhakikisha wanachama hao wote wameingia kwenye mfumo mpya wa TEHAMA. TEHAMA oye! Wanachama hao wasipoingia kwenye mfumo wa TEHAMA hawataruhusiwa kupiga kura, kuchagua au kuchaguliwa yeye mwenyewe. Mpaka hapa tunaelewana vizuri kabisa eh? Wenye viti mpo? Mwenyekiti wa shina huyu akisha wahakiki watu wake, ameshahakikisha wako ndani ya mfumo wa TEHAMA, lakini wanachama wake kwenye shina, ili shina liwe na sifa ya kupiga kura za kumchagua mwenyekiti wa shina, anatakiwa kuwa na wanachama 50 hadi 150. CCM oye! Sijasema nyumba 50, nimesema wanachama 50 mpaka 150. Sasa hapa tuelewane tofauti ya nyumba 50 na wanachama 50. Wanachama 50 mpaka 150, shina litakuwa na sifa ya kufanya uchaguzi wa shina. Mwenyekiti wa shina ambaye hatotimiza wanachama 50 atakuwa na wanachama 30 na kushuka huku chini, shina linafutwa, linaunganishwa na shina jingine ili kulipa uhai, ili liweze kufanya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa shina.